Sasa hii strategy, kuna mtu mmoja anaitwa Ansoff Ignore au Ignore Ansoff. Yeye alikuja na theory rahisi sana kwamba unapotaka kupanua biashara yako kuna mambo manne tu unaweza ukayafanya na akakusaidia biashara yote ulionayo kuweza kupanuka. Na ukielewa haya, maana yake haitajalisha unafanya biashara gani. Unauza karanga, una restaurant, una duka, unaweza ukatumia hizi kanuni kupanua hiyo biashara yako. So, kwa hiyo kuna hii matrix hapa ambayo unapotaka kupanua biashara kuna vitu viwili unaweza uka focus ambavyo unavitazama. Kitu cha kwanza unatazama product yako, product au service. Yaani maana yake ni kitu unachouza au huduma unayotoa. Hiyo ndio factor ya kwanza kwenye kupanua biashara. Factor ya pili unaangalia soko, market. Kwa hiyo hizi ndio factor mbili tutazitumia kupata hii mikakati minne ambayo tunataka hapa tuitumie. Sasa kwenye kuangalia product yako, maana yake unaweza ukawa na product ile ile, kile kile unachokifanya, ambao kwa Kiingereza ungesema ni existing product. Kama kuna kitu unafanya sasa hivi hicho hicho ambacho unakifanya, au unaweza ukaamua kuja na product mpya kabisa ambayo haijawahi kuwepo sokoni au haujawahi kuifanya. Kwa unapoangalia bidhaa au huduma, unaangalia kutumia huduma iliyoko au huduma mpya kabisa. Na kwenye soko ni hivyo hivyo, unaweza ukaamua kutumia soko lililoko ambalo sasa hivi una access na unaweza kulifikia, ambao ni existing market, au ukatumia soko jipya kabisa ambalo hujawahi kulifikia, ambao tunaita new market. Sasa kwa kuangalia hizi factor nne ndio unaweza ukapata mikakati minne ya kupanua biashara yako. Kwa mkakati wa kwanza unaweza ukautumia ni kwamba kutumia bidhaa ile ile ulionayo na kwenye soko hilo hilo ulionalo bila kubadilisha soko. Kwa hiyo wewe una bidhaa yako unauza uji na uji wako unauziaga Mwanjelwa. Basi tunategemea kwenye strategy ya kwanza utumie bidhaa hiyo hiyo na soko hilo hilo, lakini upanue biashara yako. Sasa ukifanya hivyo, maana yake tunasema unafanya product penetration, au unachojaribu kufanya ni kufanya bidhaa yako ile ile ambayo unaiuza sasa hivi iweze kufikia watu wengi katika soko lile lile. Sisi tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri hapo eh? Sasa kama unataka kufanya hivi, tafsiri yake ni nini? Kuna vitu unatakiwa uvifanye. Mbinu ya kwanza unaweza ukaitumia ni kufanya matangazo mengi ya biashara yako. Kwa hiyo unahakikisha una invest kwenye matangazo ya kutosha sana kuhusiana na biashara yako. Au mbinu ya pili unaweza kuitumia ni kutoa discount, kubadilisha bei ya bidhaa yako. Kwa badala ya kutaka kupata faida ya shilingi 5,000 kwa bidhaa moja, unapunguza, unasema mimi nitapata tu faida ya shilingi 1,000 kwenye hiyo bidhaa ili watu wengi waweze kuinunua. Kwa hiyo ndio mbinu ya kwanza unaweza kuitumia. Tunaelewana vizuri? Tumeelewana vizuri. Kwa hiyo na wewe unaweza ukaamua kwamba soko ni lile lile, una bidhaa mpya, bidhaa ni ile ile, lakini ukaamua kutumia hiyo mbinu kwa hizo vitu viwili. Aidha kufanya matangazo sana au kuweza kupunguza bei ya bidhaa yako ili watu wengi waitumie. Mbinu ya pili unaweza kuitumia ni kwamba unaleta bidhaa mpya katika soko lile lile. Tumeelewana? Wewe unatufikia hapo huko THM, hili ndio soko lako. Na tunasema zamani ulikuwa unatuuzia karanga, tumeshakuzoea, tumeshakuamini. Sasa hizi tunasema hapana, nataka pia niwe nauza nguo, lakini watu unaowauzia ni wale wale. Sasa hiyo ndio tunasema unaleta bidhaa mpya lakini katika soko lile lile. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo tunaita product development. Okay? Sasa hapa unachotakiwa kukifanya cha kwanza, lazima uwe mzuri kwenye kufanya utafiti. Utafiti kwa maana kujua kitu gani ambacho hao watu katika hilo soko wanakihitaji ili uweze kuwauzia. Lakini cha pili, lazima uwe na uhakika kwamba soko lako hicho kitu anaweza kukimudu kukinunua kwa maana ya gharama ambayo utakuwa umewapatia. Kwa hiyo unaweza ukaamua kwamba mimi sitabadilisha soko langu. Na nikisema soko sio necessarily pale Mwanjelwa ndio soko. Soko maana yake ni mtu anayenunua. Kuna siku moja tukiwa darasani nakumbuka mwalimu wetu mmoja alituuliza, nani anajua soko la dunia liko wapi? Kuna watu wakasema New York, wengine wakasema Beijing, wengine wakasema si wapi. Soko la dunia ni wewe hapo ulipo. Hakuna mahali panapoitwa soko la dunia.
Ukisikia bei ya soko la dunia, hakuna mahali tunaenda kununua soko la dunia. Soko la dunia ni price ambayo ina prevail wakati huo duniani. Kwa hiyo ninapozungumza soko, usifikiri sasa nikibanda sehemu kwamba kwa mimi soko langu niende kulifuata. Soko ni wale watu ambao unawauzia, hiyo ndio market yako. Tumeelewana vizuri eh? Okay. Kwa hiyo njia ya pili unaweza ukafanya ni kwamba ukatafuta bidhaa mpya. Inawezekana kuna bidhaa nyingine umekuwa unauza, lakini unatafuta bidhaa mpya katika soko lile lile ambalo tayari unalo. Ndio maana kwa mfano watu wako kwenye magrupu ya WhatsApp. Kila grupu la WhatsApp ulionalo ni soko kubwa sana. Uko kwenye mtandao wa Instagram, sio wengine uko Facebook. Kila mtandao ulioko lile ni soko tayari. Unaweza kuwauzia watu kitu ambacho ni soko lile lile. Unachotakiwa ni kujua ni aina gani ya bidhaa ambayo watu wanafanya nini, wanahitaji katika lile soko lako. Mbinu ya tatu unaweza kutumia, ukatumia bidhaa ile ile lakini ukaenda kwenye soko jipya. Tumeelewana vizuri? Sasa hii tunaita market development. Market development. Hapo unachofanya, bidhaa ile ile ambayo pengine unaiuza hapa Mbeya au unaiuza mtaani kwako, unaangalia ni soko gani lingine linaloweza kuhitaji bidhaa kama hiyo. Kwa hiyo unapeleka bidhaa yako kama ilivyo kwenye eneo lingine, kwa sababu kila bidhaa ambayo hapo inanunuliwa kuna eneo lingine watu pia wanahitaji. Mnakumbuka jana kwenye kupata wazo la biashara tulizungumza kuhusiana na kitu kinaitwa kuduplicate idea. Mnakumbuka kwamba unaweza ukachukua idea mahali fulani ukaipeleka mahali pengine. Sasa kwenye kutengeneza mkakati ni kwamba uhitaji kuwa na product mpya. Product yako ni ile ile, ila unaweza kwenda kuiuza mahali pengine. Kwa mfano kama mimi ni mwandishi wa vitabu, naandika vitabu kwa Kiingereza, kwa Kiswahili pia. Kwa hiyo nikagundua kwamba kumbe kuna Wafaransa ambao wanahitaji vitabu vyangu. Kwa hiyo nikatafsiri vitabu vyangu Kifaransa. Na nikaenda kwenye nchi inayozungumza Kifaransa, ingawa mimi siwezi kuzungumza Kifaransa fluently, lakini nikaenda kwenye nchi inayozungumza Kifaransa. Kwa hiyo ni new market, lakini vitabu ni vile vile, ni hivi hivi, nimevitafsiri tu kwa Kifaransa. Kwa hiyo ni product ni ile ile, ila market ni mpya. Tumeelewana vizuri mpaka pale? Namba 4, unapeleka bidhaa mpya kabisa kwenye soko jipya kabisa. Hii tunaita diversification. Yeah? Kwa hiyo una bidhaa hiyo hujawahi kuiuza au hiyo huduma hujawahi kuitoa na hilo soko hujawahi kulifikia, kwa hiyo unapeleka bidhaa yako mpya kabisa kwenye soko jipya kabisa. Sasa wazo lako la biashara ulilonalo, tutakapokuwa tunatengeneza business plan, lazima ujue bidhaa ambayo unaitoa au huduma unayoitoa unatumia mkakati gani, kwa sababu kila mkakati una implication yake kwenye kutekeleza. Tuko vizuri mpaka pale?